Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi usiache kulike, kucomment na kushare kusudi video hizi ziweze kuwafikia wengi, kwa maana ndio lengo na dhumuni letu sisi kufikisha taarifa kwa wengi. Na kuelekea mchezo wa klabu bingwa ambao unatarajiwa kupiga Februari 11 ambapo Horoya atakuwa akimkaribisha Simba katika nchi ya Guinea, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Februari 11 majira ya saa 1 nchini Guinea. Tayari Simba wameweza kuwasili na kuanza mazoezi ambayo yameendelea kuongeza fitness na utimamu kwa wachezaji na benchi la ufundi kiujumla. Afisa habari wa klabu hii Ahmed Ally ameweka wazi utimamu wa kikosi kuelekea mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya ambao wanasema kwamba wao wanachokiangalia ni kuipeperusha bendera, lakini wataipeperusha bendera kwa kuweza kushinda goli nyingi ambazo zitawapa nafasi kubwa ya kuweza kupata nguvu ya kuwakabili Casablanca ambao ni mchezo wao wa pili utakaoweza kupigwa katika uwanja wa Dar es Salaam. Hapa nikiwa nazungumzia uwanja wa Mkapa wa nyumbani kwa upande wa klabu ya Simba. Afisa habari ameweka wazi ni namna gani kikosi cha Simba kimekuwa na utimamu kuelekea mchezo huu wa kwanza wa klabu bingwa, kwa maana morality ya mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi na kikosi kwa ujumla imeendelea kuwa kubwa na wameonyesha moyo wa dhati wa kuendelea kufanya mazoezi kwa maana wanajiandaa vizuri na kwa moyo kuelekea mchezo huu wa kwanza. Kocha mkuu wa Simba Robert Vieira ameweka wazi kikosi chake ni namna gani kimekuwa na maandalizi mazuri mpaka sasa, na amesema anaamini wachezaji ambao wamechukuliwa watakuwa na uwezo wa kumpa matokeo katika mchezo ambao utapigwa hapo kesho majira ya saa 11, majira ya saa 1 kwenye uwanja wa Horoya. Sasa ameweka idadi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu, na mchezaji wa kwanza ni mchezaji ambaye tulitamani wengi awepo, lakini si mwingine bali ni Saido Ntibazonkiza ambaye huyu ni usajili wa dirisha dogo kutokea Singida Big Stars na ameweza kujiunga na klabu ya Simba, lakini baada ya kujiunga ameweza kuwa na wakati mzuri, maana ameweza kufunga goli 6 pamoja na assist 4 tangia tu amejiunga na kikosi hichi upande wa dirisha dogo. Simba wametaja sababu za kukosekana kwa Saido, na hii imekuwa ni baada ya kumtafuta daktari wa Simba Edwin Kaboga, akasema Saido anaendelea vizuri, ila kilichomfanya kutokuwepo kwenye kikosi kilichosafiri kuelekea nchini Guinea ni kutokana na kutofanya mazoezi na wachezaji wenzake kwa muda mrefu, kwa maana tangia amemaliza mechi ya Singida Big Stars baada ya kuweza kufanya mazoezi na kikosi cha Simba, na Saido alipata maumivu ya nyama za paja katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Hali yake imekamilika na imeimarika na hawezi kusafiri kwa wakati huu kwa kuwa hakuwepo na kikosi hicho kwa muda mrefu na kuwa na utimamu na hajafanya mazoezi yake na wenzake. Timu ikirejea atajiunga na wenzake, amesema daktari mkuu pamoja na kocha mkuu wa Simba Robert Vieira kwamba huyu ni mchezaji ambaye walitamani wawe naye, lakini kutokana na matatizo basi atakuwa nje ya kikosi cha Simba kwa maana amekuwa na matatizo katika upande wa nyama zake za paja kuelekea mchezo huu wa Singida au mchezo wa klabu bingwa ambao unategemewa kupigwa huko Guinea. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tutamkosa katika mchezo wa Horoya dhidi ya Simba ni Kibu Denis. Kibu Denis amefika salama, lakini pia injury yake bado inaendelea kumsumbua, maana aliweza kupata injury akiwa mazoezini na kusafiri akiwa na injury, lakini mpaka sasa bado amekuwa ni mchezaji ambaye amepata injury na imeendelea kuwa tatizo, japokuwa wanasema kwamba anaendelea kufanya mazoezi mepesi ya kujiandaa na kuongeza utimamu kwa mchezaji mmoja mmoja kusudi kuendelea kumpa nafasi ya kufanya vizuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa pamoja na michuano ya Simba ambayo inashiriki NBC na klabu nyingine. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tutamkosa ni Israel Patrick Mwenda. Hii imekuja baada ya ugomvi ambao umekuwa ukiendelea baina yake na Shomari Kapombe, lakini sasa umekamilika, umemalizika na kocha amesema kwamba Israel Patrick Mwenda kwenye mchezo wa kesho hata kuwepo, kwa maana bado naye fitness ya uchovu wa safari umekuwa bado unamchanganya, hivyo performance yake imeshuka kwa kiasi ambacho kocha anaamini akianza naye basi atakuwa ana mzigo mkubwa katika upande wa pembeni, mashambulizi atakuwa ni mengi. Hivyo Israel Patrick Mwenda katika mchezo wa kesho naye amesema kwamba tutamkosa katika mchezo huo kwa sababu ya mambo ambayo tumeyataja hapo kwamba safari yake ilikuwa ni nzuri, lakini bado amekuwa na uchovu, hivyo performance yake, pumzi na mwenendo wake na utimamu bado haujamridhisha kocha mkuu. Lakini Moses Musa pamoja na Mohamed Katal nao ni wachezaji ambao tutawakosa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho majira ya saa 1 katika nchi ya Guinea, ambapo Horoya atakuwa akimkaribisha Simba.
Mohamed Musa pamoja na Katal wao wamefika vizuri na wanaendelea vizuri, lakini kocha amesema kwamba wao hawatatumika kwenye mchezo wa kesho kwa maana wana mechi nyingine, hivyo wanahitaji kuwa na wachezaji na kuwatumia kwa discipline, kwa maana huenda wengine wakapata itrafu, basi wengine waweze kuziba mapengo ya wale ambao wametoka. Amesema hataki kuweka gap kubwa baina ya mchezaji anayetoka na anayeingia, hivyo amesema atawapa nafasi wachezaji wengi waweze kuonesha uwezo kwenye michuano mikubwa, kwa maana wao wanatengeneza professional zao. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie huko sehemu sahihi cha kufanya, chukua linki, share na wenzako, subscribe, like pamoja na kuweka comment katika video zetu, na sisi tutakupa shout out kwenye video inayofuata kama siku zote tunavyofanya kwa watazamaji wetu. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikwambie tu nikutakie wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni sana.